Shalom.
Ilikuwa ni siku ya mkesha wa mwaka mpya,
Siku ya mkesha wa mwaka mpya.
siku ya nyota ya watu.
Ndio.
Nilikuja hapa tukakesha, tukaomba pamoja,
Aha. Ehe. Ndio.
ibada ikaisha, tukarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapumzika kidogo, tukakucha, nikaenda nyumbani Moshi.
Ehe. Aha. Ndio, ukaenda Moshi.
Nikaenda Moshi.
Ya.
Nilipofika Moshi kulikuwa na sherehe baba kubwa kupokea mwaka.
Aha. Ndio. Eh.
Nilipofika saa 11 kuna mtoto wa dadangu anaishi Tabora.
Aha. Mtoto wa dada yako anaishi Tabora.
Mtoto wa dadangu anaishi Tabora.
Aha.
Akawa analia.
Akawa analia.
Ndio.
Aha.
Tukamuuliza nini?
Aha.
Akasema vitu vyangu vyote vimeibiwa.
Vitu vyangu vyote vimeibiwa.
Vitu vyangu vyote mpaka nguo za kuvaa zimebebwa zote.
Huyo yani nguo na vitu vya huyo mtoto wa dada yako ambaye anaishi Tabora, vitu vimeibiwa.
Vimeibiwa, nikachukua tu kitanda na chadara zake basi.
Eh. Ah, yani kwenye chumba chako umeachiwa tu kitanda. Aha.
Lakini vile vitu viliuzwa mchana.
Vikauzwa mchana.
Viliuzwa mchana tarehe 1.
Eh.
Ndio.
Aha.
Nikakaa nikakupigia simu baba.
Ndio.
Ukaniambia ni sehemu gani, nikakutajia.
Eh.
Ndio ukaongea na yule mtoto akakwambia vitu vilivyoibiwa.
Ndio.
Basi ukatuambia tusiogope, utaomba.
Eh.
Baba kweli uliomba.
Ehe.
Mtoto akarudi Tabora tarehe 4.
Eh. Maana nilimwambia tuombe kwa sababu zimeshauzwa, lakini tuombe ili Mungu aweze kufanya connection tupate mahali ambapo vimepelekwa.
Akakuta marafiki zake. Ndio. Ndio baba.
Yeah.
Kweli alipofika Tabora akakuta marafiki zake wamepambana kweli, wameenda polisi kutoa ripoti.
Uh-huh.
Alipofika akaenda polisi, alikuwa na marafiki zake mapolisi, akawa amewaambia tena, ndio wakamwambia kumbe ni wewe, akamwambia yeye.
Ndio. Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Ndio wakamwambia basi usiogope, tutafuatilia.
Yeah.
Kwa bahati nzuri baba wale watu ni waaminifu kweli, wakawa wamemsaidia kufuatilia.
Ndio.
Baba ni kwamba waliniokea vile vitu,
Wakanyoka mpaka mahali ambapo vile vitu vimeuzwa.
waliniokea ndio yule alivinunua alikuwa dalali, vimekusanywa vyote jinsi vilivyo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mtoto akatumia message akamwambia godoro ulisema la rangi gani?
Ehe.
Mtoto akasema kama la kijani.
Ehe.
Aliposema godoro ndio lile lile.
Ehe.
Wakamuuliza na kompyuta ni aina gani?
Ehe.
Akasema aina ile ile.
Eh. Yeah.
Akamtumia message akamwambia hebu njoo.
Ndio.
Mtoto akawa amekimbia tena kwa rafiki.
Ehe.
Wakamwambia yule dalali, hivi vitu umeuziwa na nani?
Eh.
Akamwambia kweli vitu nimeuziwa, japo walikuwa wanadanganya kwamba wanavinunua.
Ehe. Yeah.
Akamwambia tajiri mwenyewe ndio huyu, lakini hivi vitu sio vya kununua, ni kwamba vimeibiwa na mwenyewe ndio huyu hapa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Basi ndio mtoto akatoa ile karatasi walioandikisha polisi, vikakuta ni vile vile vilivyokuwa vimeandikwa vyote, baba, viko pale.
Eh. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa sauti. Haleluya. Hebu punga mkono wako sema amen, amen, amen. Vitu vikapatikana, vimeibiwa, vikaenda kuuzwa, lakini kwa maombi Mungu akaachilia wingu lililofuatilia, vimepatikana vyote kabisa.
Patikana baba.
Haleluya. Ehe, na ile nyingine?
Ndio.
Ehe.
Nilimleta hapa kwa na shida nyingi tu.
Ehe.
Basi aliporudi alinunua zile nani zile za kupandisha,
Zile bangili zile za kupandisha nyota zile. Ni kama hiyo henga ambayo nimeitengeneza hapo kwa ajili ya kurudisha nyota. Naye alichukua ile bangili. Aha.
alichukua mbili akampelekea mwenzake moja mume wake, na moja akawa amevaa yeye mwenyewe.
Sawa.
Haijapita muda kibali kilipatikana baba kazini, kwa sababu bwanake alikuwa ni mikosi, hakuna kibali chochote.
Eh. Ehe. Yeah. Mm.
Basi ikawa amepandishwa daraja mara mbili.
Ehe.
Alipopandishwa daraja mara mbili akafurahi, akamwambia,
Ehe. Kwa baada ya kuvaa ile akapandishwa mara mbili.
akapandishwa daraja mara mbili.
Mpe Bwana Yesu makofi kabisa. Nyota yake ikapanda, nyota yake ikanyanyuka tena.
Ndio.
Ehe.
Aliporudi nyumbani alimwambia mke wake, nahisi baba hii kitu ndio baba.
Yule baba sasa ambaye akuja hapa akamwambia mke wake, bibi, naona hii kitu.
Ndio yenyewe.
Hii kitu imesababishia mambo makubwa.
Ndio. Ndio baba.
Ehe.
Mzee akamwambia nashukuru Mungu kama umehisi ndio hicho, ndio hicho kweli.
Ndio.
Akamwambia inabidi ukipeleke huko huko mahali ulipoenda kuleta hiki kitu.
Ndio.
Yule baba kwa kumshukuru mwenzake aliingia benki akachukua hela akamnunulia mdogo wangu zawadi ya gari.
Ehe. Yeah! Mpe Bwana makofi. Yeye alimpelekea bangili za hapa kanisani, yeye kaenda kupata zawadi ya gari. Yaani akamwambia tu nimepandisha madaraja mawili. Hapana, hebu twende. Akaenda akachukua pesa benki akamnunulia mke wake nini? Zawadi ya gari. Mdogo wako akapata zawadi ya gari
Alinunuliwa gari jipya kabisa, sio la mkononi mwa mtu, jipya la kwake kabisa.
lipya kabisa. Mbona una wivu hivi au utabadilikaga nini? Huyo mtu hata umjui, lakini unanuna na umjui, wala hawako hata wako wapi?
Kwako
Urongo kule, alafu unanuna huku ni kamba. Mpe Bwana Yesu makofi, haleluya. Ndio ilikuwa hayo eh? Hebu twende wimbo kidogo kwa ajili ya haya mambo. Yesu ni rafiki. Yeye akanunuliwa gari
gari baba,
na yeye alimpelekea tu zawadi kutoka kanisani, ile bangili zile za kupandisha nyota, nyota yako izuke tena.
ndio,
Na akaona akapandisha wiki hizo hizo, kawa mkubwa, akaona hapana, akaenda kumwambia nafikiri ni hiki tu, maana mbona uwaga ni manuksi tu, hebu ngoja na mimi nikuzawadie kitu.
ndio.
Twende namna hiyo. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Kakae tu tayari.